Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana na hiki kipindi ambacho kiko live. Leo tunajifunza kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 14 inasema: Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu nao kushuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyokuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendeavyo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Naliliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye wema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe. Nasi pia twawashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Nalikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu, lakini natarajia kukuona karibu, nasi tutasema uso kwa uso. Nini fundisho hapa tunaposoma kitabu cha waraka wa tatu sura ya kwanza? Kitabu hiki nacho ni miongoni mwa vitabu vidogo kabisa vyenye sura moja katika nyaraka alizoandika mtumishi wa Mungu Yohana. Cha kwanza tunakumbushwa na kufundishwa kwamba imani ya kweli ndani ya Yesu Kristo huleta baraka zote katika maisha yetu. Rejea waraka wa tatu huu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, nasema: Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hata Yesu Kristo alithibitisha neno hili kupitia Injili yake Mathayo 6 mstari wa 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Jambo la pili tunakumbushwa tuige wema daima, maana wema unashirika na Mungu.
Na asiyetenda wema hakumwona Mungu. Kwa hiyo sisi wana wa Mungu tunashauriwa tuige kutenda wema, maana wema ni mzuri na Mungu ukaa ndani ya wema. Mungu hakai ndani ya uchoyo siku zote. Kwa hiyo hili jambo la pili tunaposema kwamba tunakumbushwa tuige wema daima, maana wema unashirika na Mungu na asiyetenda wema hakumwona Mungu. Inaturejesha kwenye kitabu cha waraka wa tatu, kitabu hiki hiki sura ya kwanza mstari wa 11 inaposema, mpenzi, usiige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye wema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Asanteni sana. Ombi: Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tuwe na imani ya kweli ndani yako Yesu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.